Wana Mbeya, nimepewa fursa nitoe shukrani kwa niaba yenu. Tunakushukuru sana mgeni rasmi wetu ambaye kwa kweli umekuja hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru kwa salamu na sisi wana Mbeya tumezipokea kwa shukrani kubwa sana. Lakini nifafanue jambo moja ambalo sikupata fursa ya kulisema wakati ule. Mara nyingi tunapozindua miradi mikubwa kama hii ama tunapoingia kwenye mikataba kama hii, huwa tunamtaja sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tukimshukuru kwa kutuletea pesa. Na wako watu huwa wanashangaa kwa nini anasemwa rais wakati sisi tunatoa kodi. Nataka niseme hivi, kodi hazijaanza kulipwa leo. Kodi zimeanza kulipwa siku nyingi. Na hizo siku nyingi hii barabara mbona haikujengwa? Mbeya oye! Kama inajengwa sasa, kipindi cha awamu ya sita ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yuko madarakani, yeye ndiye aliyetafuta pesa, yeye ndiye anayejenga barabara. Sasa asitokee mtu, maana kuna watu kwa kudandia malori kwa mbele hawajambo. Maana kuna watu huwa hawajambo, atatuambia oh, mimi 2010, oh, mimi 2011. Kipindi chako pia kulikuwa na rais na barabara haikujengwa. Barabara inajengwa sasa kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, kipindi ambacho Tulia ni mbunge Mbeya mjini. Mbeya oye! Mbeya oye! Ndio utaratibu ulivyo, barabara inajengwa sasa. Kama wewe ulipiga kelele, zile zilikuwa kelele, sasa tunaangalia kazi. Mheshimiwa, tunaomba utupelekee salamu za shukurani kwa Mheshimiwa Rais.